Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Uchebe kayataka yote haya. Naona Shilole sasa hivi kaamua naye kumjibu Uchebe.
Uchebe ya kwa manake mme kalianzisha, yani Uchebe kalianzisha, mme akajibu mme wake na Shilole, na Shilole naye akasema kwamba na mimi mme wangu nakuunga mkono. Watu wa maisha nawapiga huko mtaani wanayumba, ndio maana si akili imeshakaa.
Wanapotezwa akili.
Unajua kuta hata anadaiwa hata hela huko ya kodi, na amua sasa ngoja nitafute kuwapumzikia hawa watu. Kwa wanaanza kuwapumzikia kina Shilole, Shilole pamoja na mume wake. Sasa Seia yeye anasema kwamba
Cha ajabu kazidi ubonge.
umezidi ubonge lakini mziki bado sana wewe.
Watu wakajiongeza kwamba tunarengwa Shilole.
Hapa kijembe kwenda kwa Shilole kwa sababu Shilole ndio mtu ambaye sasa hivi anakuwa anamwambia umenenepa sana, umepitiliza kipimo.
Mume wa Shilole akaja akajibu kwa kumwambia, barua ya wazi kwenda kwa mke wangu Shilole, naomba usije ukafikiria kuniacha, maana kila uliyemwacha amechanganyikiwa. Anasema na Mungu anisaidie sana, wote tuseme amen. Povu ruksa. Huyu hapa anakaja akasema kwamba wanateseka wakiwa wapi kwani Shilole? Wanateseka hao watu wakiwa wapi kwani Shilole? Shilole akaja akamjibu, huyu anajiita Helena William, akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba wakiwa mtaani, chezea kula kujigaragaza wewe.
Kwa hiyo anaumia yani
Shishi anajidaia unali mgahawa wake.
kwamba unachezea chakula cha bure, unatoka tu kule unakuja njoo unakula, alafu leo hii tena si chakula ni cha pesa, labda anaenda hotelini kununua chakula, lakini zamani alikuwa anatoka Shishi pale chakula kipo au ametunziwa anakula. Kwa hiyo Uchebe umeambiwa unateseka ukiwa mtaani kwenye gereji yako unachezea kula kujigaragaza kwa Shishi.
Sasa inawezekana hata yule jamaa anaambiwa kuwa makini, hapa chakula unakula bure, nitakiwa unyenyekee, uniheshimu mimi.
Lakini mimi sasa nikamheshimu mtu kwa sababu ya chakula. Katika kitu ambacho aga mimi akinipi pressure, eti aniambia kwamba eti kumbuka hapo nakula hapa chakula. Mimi na eti itabidi uniheshimu. Sisi ndio sheria ananiambia kwamba inabidi uniheshimu kwa sababu hapo nakula kujigaragaza. Kula vyakula hamna. Yani hapana. Labda tufanye vitu vingine, labda kama kuna mchongo mwingine, lakini kwenye chakula yani chakula kitu ambacho kina unakula chakula ambacho kitu unakunywa maji, kwa sababu naambiwa ukinywa maji siku 7 haufi.
Unaweza kushinda njaa.
Si mpaka siku 14, si siku 7 haufi. Unakunywa maji tu hivyo hivyo, maisha yanaenda kama kawaida. Kwa hiyo chakula Shishi huwezi kumtishia mtu kitu ambacho kinajaa tumbo afu dakika zile unaenda kukitoa kesho tena una njaa. Hapo unakula kwa kujigaragaza.
Hamna mwanangu, hamna mwanangu.
Hamna hapo.
Ukitoka pale unakula budget ni kubwa.
Watu nakula muhogo mmoja wa 200, maisha yanaenda. Yaani mimi kwenye swala la chakula mimi ningemkataa.
Au unavimba kwamba mimi sina haja na makukukuku yako, mimi nakula chakula chochote.
Sitaki ya mister chochote. Yaani mimi nikutana na muhogo wa kuchoma na nunua na chumvi pilipili nawekea pale, mimi nakunywa maji ya maji yoyote, sio ya kununua maji yoyote kwa kukutana nayo.
Dagaa nakula.
Yani yote ya kudownload ya kufanya yoyote, alafu natembea zangu hivi.
Huyu hapa akaja akasema kwamba chezea mahaba ya kulishwa majohe. Huyu hapa Shilole akaja tena akasema kwamba, akamjibu Romi 3D kwa kumwambia, naanzaje kwako kukuacha? Nimefika. Najua wanaumia sana kukuona unakula raha zako na bado wanatafuta, na bado watafute kiti wakae.
Wataumia sana.
Kwamba naanzaje kukuacha?
Romi.
Najua wanaumia kuona unakula raha zako. Inaonekana Shilole yeye ni kula tu.
Yaani yeye anachokisamini zaidi, anachokiona hapa cha muhimu ni kumlisha vizuri mume wangu. Watu wengine mavyakula mbona
Ndio maana hata video zake nyingi Shilole akiwa na mume wake ni kula.
Anaonyesha anaposti akiwa anakula. Wanakula. Kwa sababu yani anaona kwamba yani hapo kula ndo kila kitu cha msingi. Kwa maana yake ulikuwa unakula chakula cha bure. Kula angalia hata vitu vingine, hata magari nini nini. Lakini naanzaje kuacha mume wangu? Tayari na kisha ashamwambia sija akasubutu kuongeza mke wa pili. Watafikishana pabaya. Kwa hiyo na tamaa zikimuingia pesa anakwenda kufuata chini ya sheria, sio akijichanganya anasema kwamba atakwenda kufuata chakula pia kwa Shilole na kuletea Na wewe siku hizi umesemaje hapo?
Kwa maana anaishi chini ya sheria. Anaweza kuwa na sauti eti.
Umesema kwamba kwa hiyo hapo unajikuta kwa sababu ya chakula tu wali nyama si mabiliani manindo na kupelekesha yani. Acha kama mimi naacha kula hata wiki nzima pale kwake, afu unaone kama hata nakuwa nakula mtaani. Kwa hiyo siku hizi umeshapata mwanamke anakupikia chakula si ndio? Kuliko cha kwangu hiki, bora kuliko cha kwangu. Mambo ni mazito sana.
Huyu hapa akasema kwamba raha pati peke yake Shilole, hadi sisi mashemeji.
Ukimwacha tutachanganyikiwa wengi. Umeingia saa kwamba kwa kweli msiachane mpaka kifo kiwatenganishe. Naombea jicho la husida liwapite mbali. Romi 3D akaja akasema, kaka, naona utatoa machozi siku hiyo, kwa sababu kwamba nitalia kama alivyoniacha Jasmine. Hapa naona wanajuana hawa.
Jasmine nilimwacha.
Shilole akaja akacheka kweli kweli. Sasa kwamba Shilole, kwa jibu hili ina maana wewe ndio unamtunza, si ndivyo?
Ndio hivyo, kwa sababu ukaandika tu mavyakula vyakula tu mavyakula nini.
Anasema naanzaje kwako naanzaje wakati kwako nimefika? Najua wanaumia sana kukuona unakula raha.
Even wanaumia kuona unakula raha.
Kwamba huyu anasema maanake mimi
Raha kutoka kwa nani? Kwa Shishi. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa Shishi ndo nahodha, anaongoza jahazi.
anasema Shishi, please bwana usimwache Romi 3D, maana kuna mtu bado hataki kuachika, anaonyesha jinsi gani bado anaumia. Umeingia sawa kwamba inamaanisha nia yao ni moja, wote kutoachana. Anasema waelewe tu, wanaume wanaume wanaume. Anasema hakosi kipato chake. Kwamba waelewe tu, mwanaume mwanaume tu hakosi kipato chake.
Mwanaume ni mwanaume tu.
Kumbe mwanaume mwanaume tu hakosi kipato chake. Mungu ni mwema bwana. Rich Mitindo akaja akasema kwamba mie naona mtaachana tu pale Mungu atakapoamua mmoja atangulie mbele za haki. Rich Mitindo huyo. Rich Mitindo katulia na yeye bwana, sasa hivi na mambo yake kabisa.
Na wanakuwa wanaitwa wana Rich Mitindo, Wolper na Shilole wanaitwa kwamba walezi wa wana. Yaani watu wana mambo.
Analia Ezekiel pia.
Na Ezekiel pia walezi wa wana. Kwa wanalea machali. Watu wana dhambi.
Romi 3D akaja akasema kwamba amin kakangu Mitindo, maana kila anayeachwa na huyu dada anayeuka.
Unakuwa chizi. Unaenda kugonga gym ya hatari. Ayeye! Piga chuma cha hatari mpaka kichwa kinavurugika. Say yeye.
Sasa kwamba kwa Romi 3D unaogopa kueuka, si ndivyo? Mwenyezi Mungu awajalie kifo ndo kiwatenganishe inshallah. Kwa sababu kwamba amen tena kubwa, na mimi naamini wewe na Mama P ndo mpaka Mungu atakapowatenganisha Rich Mitindo. Umeingia sawa kwamba wateuka sana kozi dada Shishi ajali. Anasema kwamba wanaongea tu. Huyu mwingine anasema kwamba Allah, kumbe ndo hivyo kwamba Shishi akiwaacha mnayeuka. Kwa sababu kwamba Romi 3D kaka, wamepita watu kibao, mapenzi sawa na kiti cha basi, ukishuka na kama mwingine tena masuperstar. Anasema usijiwe kwamba tena masuperstar usijiwe, sijui ndo maana gani, ana maana gani? Anasema usijiwe mia mia, fanya mambo yako ya kipato yasonge mbele, ili mwisho hata kama ukiachwa usione tabu. Hawa viumbe hugeuka dakika mbili ni nyingi, mpaka unaweza sema sio yeye.
Hawaaminiki.
Hawaaminiki.